Hapa nimeanzisha programu maalumu ya Funguka kwa Waziri ili kila mwananchi apate fursa ya kufikisha kilio chake kwa waziri. Lakini kabla sijasema utaratibu wa kutumia hapa, niseme maneno yangu ya jumla. Ningependa nitumie foramu hii kusisitiza, pamoja na umilikishaji wa ardhi kisheria, lakini serikali inategemea sana kupata mapato kutokana na ardhi. Wako watu wengi ambao wamemiliki ardhi, wamejenga nyumba nchi hii, wamelima mashamba makubwa, lakini hawalipi kodi ya pango la ardhi. Leo nimekuja hapa Karatu kutangaza vita. Kila mtu ambaye anajua anamiliki ardhi, iwe ya makazi, iwe ya biashara, iwe ni shamba, na hujalipa kodi ya ardhi, kuanzia leo nawaamrisha watendaji wa wilaya na wakanda waanze kusaka nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha mtu ambaye ana madeni hajalipa kodi achukuliwe, aende kwenye baraza la ardhi, ahukumiwe, hata kama ikiwa adhabu yake ni kunadiwa nyumba yake ili alipe kodi. Mimi sitalalamika. Kwa hiyo nataka niwakumbushe Watanzania wote, nimeanzisha kampeni kuanzia leo ya nguvu ya kukusanya kodi ya ardhi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kiwanja amejenga hajalipa kodi, angalia. Kama una shamba, kama una eneo la biashara hujalipa kodi, kuanzia leo ni kampeni ya nyumba kwa nyumba kuwasaka watu ambao hawalipi kodi ya serikali ya pango la ardhi. Na nataka watendaji wangu wasiwe na huruma na watu kama hawa, kwa sababu fedha za kodi ya ardhi ndizo zinazotusaidia katika ujenzi wa miundombinu, utoaji huduma, na ndizo zinazosaidia uendeshaji wa serikali. Kwa hiyo kila mtu aliyemilikishwa ardhi kwa matumizi yoyote lazima alipe kodi kwa wakati, isipokuwa tu wale ambao wamesamehewa kuanzia mwaka huu na Mheshimiwa Rais na Bunge limeridhia maeneo ya kuabudia, maeneo ya kutolea huduma bila biashara. Kwa hiyo narudia, na hapa Karatu wapo, tafadhalini lipeni kodi ya ardhi haraka. Tunaanza kugonga mlango kwa mlango kuwabaini wale sugu wasiotaka, wanaishi na viwanja vilivyopimwa lakini hawataki kulipa kodi. Tunaanza leo. Nataka watu wote mikoani kuanzia Dar es Salaam, Arusha hii, Mbeya, Kilimanjaro, Mwanza, mikoa yote ya Tanzania bara, kampeni ianze rasmi leo ya mlango kwa mlango kukagua nani anamiliki bila kulipa kodi. Na msiwaonee huruma wala msiwaonee haya. Hata mkimkuta waziri anadaiwa kodi ya ardhi, peleka mahakamani. Mkimkuta kiongozi yoyote, hata kama mkuu wa wilaya huyu ana kiwanja Morogoro hajalipa kodi, mfuate. Tunataka watu wajifunze kulipa kodi ya ardhi kwa hiari, sio lazima kufatwafatwa. Huku kaskazini huku watu wamemiliki mashamba makubwa sana, mikoa hii ya kaskazini. Wanaomiliki ardhi kwa hati za kimila, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imesema wasilipe kodi kwa sababu ni wanyonge. Kwa hiyo msisite wananchi, nyinyi mnaoishi vijijini, kupima mashamba yenu na kuchukua hati ya kimila, kwa sababu mkichukua hati ya kimila inakurahisishieni na kupeni ulinzi madhubuti wa shamba lako, kwa sababu litakuwa na mipaka. Lakini serikali yenu inayowapenda sana ya CCM haiwatozi kodi kwa hati mnazomiliki nyinyi vijijini maskini za kimila. Hamtatozwa kodi ya ardhi. Hii kodi ya ardhi inayosisitiza inaanza kampeni ya kuwasaka ni wale wa mijini wanaomiliki kwa hati za miaka 99. Nyinyi maskini hati zenu za kimila hatutafanya kampeni ya kuwakamata, kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amesema hati za kimila za maskini wasitozwe kodi. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi, ila pimeni muweze kumilikishwa hayo mashamba. Kigezo kimojawapo cha kufuta hati miliki ya mtu ni kutokulipa kodi.
Mtu yoyote ambaye ana tabia ya kutokulipa kodi ya serikali, kodi ya ardhi na ana shamba, pelekeni notice afutiwe, ili tumpe mtu mwingine mwenye heshima na mwenye kutii amri na sheria za serikali ambaye atalipa kodi. Kwa hiyo nataka mfanye upekuzi na mashamba makubwa. Huku kaskazini kuna mashamba makubwa yanamilikiwa na watu na mengine yanamilikiwa na vyama vya ushirika. Hata kama kuna chama cha ushirika huku wanamiliki mashamba makubwa, hawalipii kodi, pelekeni notice tuyafute. Lakini baadhi ya mashamba ya ushirika huku kaskazini hayatumiki vizuri, badala ya kuyatumia wanaushirika wanakodisha maskini ambao hawana mashamba. Wamejifanya ushirika wa Nyarubanja. Nimeenda jana, nilikuwa Rivaku kule, watu wanakodisha mpaka kijiji kizima kimejenga ndani ya shamba. Kwa hiyo nataka kuwaomba wanaushirika, mashamba yenu mliomilikishwa tumieni kwa ushirika. Kukodisha mtu mmoja mmoja sio kazi tuliyowapea mashamba haya. Kama yamewashinda, rudisheni serikalini, tuwape wananchi wayatumie. Nataka wenye viti wote wa mabaraza mtoe kipaumbele kuanzia leo kesi za watu wanaoletwa mbele yenu wanaoshtakiwa kwa kutokulipa kodi ya ardhi. Hizo ndo kesi kubwa ambazo mzisimamie. Na nataka kila kesi ya namna hiyo iishe siku hiyo hiyo, mtu atoze faini siku hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe uliopo hapa, kama unajua una kiwanja na hujalipa kodi, kaangalie, kwa sababu tunaanza msako wa nyumba kwa nyumba. Tumeshatuma notice, tumeshatuma madai, hamjibu. Sasa tunakuja kukagua nyumba kwa nyumba. Ole wako tukukute uko ndani, hatutapokea kodi mpaka ukatozwe na faini mahakamani. Watu wamezoea, lazima wapelekwe mahakamani. This time around tumejipanga, tutawapeleka mahakamani wote ambao hawajalipa kodi ya ardhi mpaka leo. Kwa hiyo hili nilitaka nisisitize kwa sababu ni kubwa. Bila
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.